Chakula ambacho umetuletea, tunakushukuru Mfalme, tunafungua roho zetu kwako Bwana, ukatulishe. Tunafungua nafsi zetu kwako zilizo na kiu, ukatunyweshe Bwana, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Tufanye vile, tufanye vile. Hivi viti vya mbele naomba tuvikalie. Amen. Wale walio nyuma tusonge kabisa. Usikubali kiti kitupu mbele yako. Tunapenda kuwa jamii moja vizuri. Usikubali kiti kitupu kikae bila mtu. Mbele yako kisiwepo kiti kitupu. Watakao kuja baadaye watakaa vya nyuma. Yes. Ndio. Asante sana mama yetu, dada yetu pale, karibini, karibini. Usikubali kiti kitupu mbele yako. Si cha mkoba, kiti cha mtu. Unless mwenye mkoba huo ameenda kujisaidia, lakini kama yupo basi kisiketi mkoba kiti. Tunaendelea vizuri. Kiongozi, karibu tuongoze kwenye ibada.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Nami ni asubuhi njema, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Bwana asifiwe. Namshukuru Bwana kwa sababu amenipa nguvu, amenipa uweza. Bwana asifiwe sana. Yesu ni mwema kila wakati. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nimesafiri na Mungu akanilinda nikarudi salama. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunaingia katika kipindi chetu cha ushuhuda. Aliye na mwana ana ushuhuda. Karibuni nyote kwa ajili ya kumshuhudia Bwana.
Utawala wa baba yetu vile mmesikia, mimi naweza kuwa ndio first born.
Oh.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nafurahi maana ni neema kuu. Najua baba hatembei na mtoto ambaye haoni kama wanaenda pamoja. Wawili hawezi kwenda njia moja kama hawajapatana. Kwa hivyo nashukuru pia kwa hiyo neema ambayo imenifikia mpaka ameniambia leo tuje pamoja na yeye mahali hapa, na sikuweza kukataa. Amen. Haleluya. Kama vile mlivyoelezwa na mchungaji, kuna watu wokoka mpaka akapita wokovu, akaona yeye hastahili kushauriwa na baba yake ama kuongozwa na baba yake. Mimi niliokoka nikakuwa chini ya ulezi wake, nikaenda Mombasa, lakini Bwana aliponiita nikiwa Mombasa, ilinibidi nirudi kwake. Amen. Haleluya. Na nikampa maono, nikampa mwito wangu vile Mungu anavyoniita, tukaenda naye mahali hapo ambapo na hudumu, tukafanya survey, akaomba na kibali kapatikana. Mpaka leo niko pale mahali pengine panaitwa Mlewa, sehemu za Sagala. Nikiingia kulikuwa ni Mlewa, lakini sasa hivi kumekuwa ni Mpendwa, maana Bwana amefanya mambo ambayo si ya kawaida. Amen. Haleluya. Maana tukiingia kulikuwa vile kulipokuwa, lakini nuru ya Bwana ilipofika mahali pale, mambo yalitendeka na watu wakabarikiwa na hata mazingira yakabadilika. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tuko na baba yetu, ningependa tu ninene machache, kama vile watu wanasema kwamba maneno yanasema kwamba kulisikika sauti nyikani ikilia ya Yohana, nasema itengeneze njia ya Bwana. Sasa na mimi natengeneza njia ya baba, akija alafu anaendelea.
Amen.
Nisaidie kufunga macho yako tu tuombe. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu nakushukuru, maana umekuwa mwema maishani mwangu na maishani mwa wapendwa. Umekupendeza Bwana kutukusanya mahali hapa Bwana, kwa ajili Baba kusemezana nasi Bwana, kwa ajili ya upendo wako mkuu ulioko ndani yetu mwetu. Baba, unatupenda, unatujali. Hivyo Baba, naponena naomba Bwana Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu anene ndani yangu na nikanene na wanao kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Jina ametangulia kusema ni Reverend Stephen Kimori Zenge. Nimeokoka, niko na mke na watoto na wajukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tu nene machache tu.
Juu ya kwamba sote tuwatenda kazi katika ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kuna sijui niite kaujinga, nikiita kaupumbavu katakuwa pabaya. Amen. Kuna kaujinga kingine kanakuaga ndani ya waamini. Ukimuuliza kanisa lile la KG pale uko kama nani, anakuambia mimi ni mshirika wa kawaida tu. Mshirika wa kawaida. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kuna washirika wa kawaida. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nauliza pale wewe ni kama mimi ni mshirika wa kawaida. Kwa hivyo akienda kanisani anaenda kawaida kawaida. Akiketi kanisani anaketi kawaida kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya kanisa kuna mshirika wa kawaida. Sote ambao tumemwamini Yesu tumeitwa katika nyumba ya Bwana tuwatenda kazi katika ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mshirika wa kawaida hapa, ndiye anafanya kanisa liwe ni vile lilivyo.
Amen.
Kama unaliona haliendi vizuri, wewe unasababisha. Amen. Maana wewe ni mshirika Muulize mwenzako ni mshirika wa kawaida.
Wa kawaida.
Najua atakubali leo, atakataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 25, nitaanzia fungu la 14. Mathayo Mtakatifu mlango wa 25 kifungu cha 14. Haleluya. Washirika wa kawaida wanaanzia Agano la Kale wakienda, maana hawajafika hapo bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uweza wake, akasafiri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akawaita watumwa wake, na alipowaita hakuwapatia ushauri tu, lakini aliwaambia kwamba yeye anasafiri, na anaposafiri kuna kazi alikuwa anaendelea nayo na hakutaka ikwame. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu hakutaka ikwame, lazima aweke waendelezi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kadhalika ni kama Kristo alipokuja. Kristo alipokuja hapa duniani alituletea ufalme wa Mungu. Na ili ufalme wa Mungu imarike, lazima kuwe na waendelezi ambaye ni wewe na mimi tuko mahali hapa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kunifurahisha hapa ni kwamba huyu mfalme hakuwa na maonevu. Biblia inasema kwamba alipowaita aliangalia kila mmoja uwezo wake. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana alijua yule wa talanta 2 akimpatia 5 zitamzidi nguvu. Akaona yule wa moja akimpatia 2 zitamzidi nguvu. Akampatia kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake. Hivyo kila mtu aliyeko mahali hapa, Mungu amempa uwezo wake wa kuweza kutenda kazi ili kazi ya Bwana imarike. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini washirika wa kawaida ni wale ambao walipewa talanta moja. Ulize mwenzako zako ni ngapi? Maana aliyepewa talanta moja, yeye yake alienda kaificha. Hakuona uwezo wa kuweza kutumika na ile talanta moja. Hao ndio wale washirika wananung'unikaka ndani ya kanisa. Mimi sionekani, pasta anaona watu wake. Tena wewe ndio unapiga kura kuchagua wazee wa kanisa. Anachagua watu wake, sijui anaangalia nini. Ni hawa wa talanta moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kujua mtu ambaye hana kitu ama amepungukiwa, utajua katika manung'uniko. Hakuna siku anaweza kupongeza. Na kama praise and worship haijaimba vizuri, huyu wa talanta moja ndiye anasababisha. Maana kama Hawezi kuimba, ana uwezo wa kuweza kuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapokuja katika kanisa la Mungu, unajua ulipoombewa toba tayari Mungu amekuita wewe ni mtumwa wake. Asifiwe Mwokozi. Maana alipokuwa anaenda kwanza alijipanga, akajua kwamba kuna kazi, na hii kazi haitafanywa na watu tu holela holela. Anyhow. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima niite watu ambao nimewajua, nimewaamini na nimewatambua. Biblia ikasema kwamba aliita watumwa wake, his servants. Wewe ni mtumwa wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mtumwa wa Yesu. Na alipowaita, cha kufurahisha ni kwamba hakuwaacha mikono mitupu. Kama uko mkono mtupu leo, kwamba Mungu akupatie kitu sasa. Amen. Haleluya. Usiwe zamani tulikuwa tunasema bench warmers, wale wa kutia viti bench joto, lakini sasa tunasema sijui ni plastic chair warmers, wa kupasha viti vya plastiki joto.
George.
Usiwe mtu wa sampulio. Tambua ile Mungu ameweka mkononi mwako uitumie, na unapoitumia Tausa itabadilika. Unapoitumia kanisa ile litakuwa vile lilivyo sasa. Unajua, sisemi kanisa liko chini, lakini hakuna siku kanisa limekamilika. Ndio maana hata Mtume Paulo akasema bado sijafika na kaza mwendo. Kanisa litakamilika siku ile parapanda itapigwa ndotoni. Lakini sasa hii lazima tunahitaji Mungu katika kanisa la Bwana. Hata nyote mbalike mwe mabishop na kina nani, bado kanisa halijakamilika. Maana likikamilika Yesu anashuka analichukua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Halo, kuna mtu anatembea naye?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atukuzwe Mwokozi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Talanta zikianza kufanya kazi, Kambale atatoka na vipaza sauti pale, maana kila mmoja atakuja na mtu, atakuja akishuhudia, nilikuwa naumwa na mgongo, dada wa kesho akaniombea nikapona, sasa naanza kumshukuru Mungu. Talanta inafanya kazi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mlevi, ndugu Mwandango akaja kanihubiria nikaokoka, nimekuja kumtukuza Mungu, maana talanta inafanya kazi. Sasa kama uliifukia, nenda uifukue ianze kufanya kazi. Mimi nakomea hapo ili nimuite baba aendelee.
Wow.
Si tusimame tumwalike baba. Bwana Yesu asifiwe. Si baba yule akwako, ni baba wa kiroho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atupige shangwe na nderemo wakati anapokuja.
Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Amesema baba Raila ndio anaitwa baba saa yote. Lakini huyu ni baba wa kiroho.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Asubuhi ya leo nimeokoka, nimelindwa. Nilikuwa nikitoka nyumbani, mke wangu alijua kabisa nitakuja hapa, kamwambia nitasemaje, maana alikuwa anajua tuna mzigo wa kuja hapa.
Sure.
Haleluya.
Amen.
Amewasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Viongozi ndio nilioeleza. Najua washirika wana tabia mbaya.
Mm-hmm.
Wakijua baba hayuko hawaendi kwa ibada.
Mm.
Sijui kama hapa mko hivyo eh? Maana wengine wakija, ulienda wapi? Tulikukosa. Mimi wauliza, je, mlimkosa Bwana Yesu? Ukimjua Bwana unaenda unaabudu Mungu.
Yes.
Tumesikia kwamba talanta wengine walipewa, wengine wakazificha.
Sielewi kama kondoo ni kina nani. Kondoo ni kina nani? Amnijibu. Eh? Eh? Kondoo ni waliokufa. Huyu mpendwa ni mchungaji, nyinyi ni kondoo, na kondoo ndio zinastahili zizae. Amen. Yaani unakuja na uzao, maana unazaa. Mchungaji kazi yake ni kulisha, kondoo kazi yao ni kuzaa. Haleluya. Ili kanisa liinuke, lazima kupatikane kondoo wanayezaa, si kondoo tasa. Haleluya. Vile amesema ni kweli. Hata kwa yule bishop pale chini walinialika nikahubiri. Si mgeni sana, nilipita hapa nikaingia mpaka Ndome, na hata nikamuuliza tu alipo, kamwambia sile kanisa liko pale karibu na uwanja. Basi sikupenda dereva, maana najua. Haleluya.
Amen.
Sipendi kuongea yangu sana, lakini nimeokoka. Amen.
Amen.
Vile amesema nimeanza kuhubiri kitambo.
Yeah.
Unajua kuzeeka ni kujitakia.
Aha. Nasikia hayo? Haya.
Amen.
Haya.
Mazoezi ya kukataa kuzeeka ni kufanya huduma na kuingia kwa maombi kila wakati. Uzee unaenda.
Amen.
Haleluya. Lakini sasa kama wewe ni kula na kulala, uzee unakuja haraka na unazeeka. Labda kesho tukikutana ushazeeka. Haleluya.
Amen.
Lakini kuondoa uzee ni kutii, ni kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Tumeimbiwa wimbo nimekombolewa na Yesu. Ule wimbo kweli, ukiangalia ule pale mwisho, unajua taji imewekwa. Imewekewa nani hiyo taji? Tunaimba wimbo wa 15, damu yake na sadaka nategemea damu ya nani?
Ima. Yesu.
Na haleluya. Sasa ingine unaleta sadaka ya ajabu ajabu, na kumbe damu ya Yesu na sadaka nategemea. Unakuja na shilingi 20 ati sadaka, hapo sitakuingia.
Ingia tu baba.
Haleluya. Unajua saa ingine haya madhabahu ni ya muhimu sana, tena mnayatengeneza heshima, lakini mnaweza kosa kuyabariki madhabahu haya. Saa ingine wengine wana madhabahu ya simu. Ukisikia pastor yuko Nairobi, unatumana. Haya madhabahu hayataendelea. Ukiangalia Abraham alipokuwa akienda kila mahali, alijenga madhabahu ili atoe sadaka. Sasa wewe baada ya kuja hapa na kutoa sadaka juu ya madhabahu, unazipeana mahali pengine. Soma, nifungulie Danieli mlango wa 3. Danieli 3, nataka moja moja nisomee Danieli 3. Nasikia kuhubiri. Haleluya. Pastor Stephen Kimori amezungumza machache, na acha nizungumze machache. Haleluya. Watu naimba tutakwenda mbinguni. Haleluya, mbinguni. O mbinguni kwa milele tutakwenda mbinguni. O mbinguni kwa milele. O tutamjua Eliya, Eliya. O Eliya kwa milele tutamjua Eliya. O Eliya kwa milele. O tutamjua Mwokozi.
Nisomee Danieli 3:14 mpaka 18. Kama umepata soma. Hamjafika?
Nebukadneza akajibu akamwambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata mumtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo.
Ndavyo. Acha Roho Mtakatifu akashuke na akanihudumie, na ukahudumie kanisa lako, na ukatende mema sawa na mapenzi yako. Kwa Kristo naomba na kuamini. Hawa wapendwa watatu walikuwa ni watu wanayemtumikia Mungu. Nataka kuzungumzia juu kujua nguvu za Mungu zilizo ndani yako. Kujua nguvu za Mungu zilizo ndani yako. Hawa wapendwa kina Shadraka na Meshaki wakaletewa fitina, wakaenda watu wakaenda kwa mfalme, wakasema, tazama, tumesimamisha sanamu na kuna vijana wengine watatu hawako tayari kuiabudu hiyo sanamu. Maana ilikuwa ni fitina. Lakini Biblia inasema wakaitwa na Nebukadneza, wakasikiza wapendwa, mnaposikia zeze na santuri na aina zote za ngoma zikipigwa, basi mwisujudie sanamu na kuanguka chini. Haleluya! Hawa vijana wakainuka wakamwambia, hatuna haja kukujibu ewe mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna haja kujibu jambo lolote, lakini ujue ya kwamba Mungu tunayemtumikia ndiye Mungu atakayetuokoa na tanuru lako. Haleluya! Leo umetishwa na magonjwa, leo umetishwa na shida, leo umetishwa na maneno unayoambiwa, umetishwa na masengenyo. Hata wengine wametunga mambo yao, wamekuja wamekufisha moyo, umeanguka chini, unaenda kutafuta watambuzi ili wakwambie shida hii inatoka wapi. Lakini hawapendwa walikataa watambuzi, wakasema tutaiabudu sanamu, lakini tunaye Mungu. Walimjua Mungu aliye ndani yao, walimtambua Mungu aliye ndani yao, walimwamini Mungu aliye ndani yao. Haleluya! Wakasema Mungu aliye ndani yetu, ambaye ni Mungu tunayemtumikia, atatuokoa. Haleluya! Leo umetishwa na shida. Hata leo watu wanahama makanisa kwa sababu wanatafuta Mungu, maana hawajui Mungu aliye ndani yao. Kesho anaenda mahali fulani, ati pale ndio mchungaji kofaya. Nataka nikwambie, unapojua nguvu za Mungu ambazo zinazokaa ndani yako, lazima moto wa Mungu utoke ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lakini wale ambao hawajui ndio saa yote kutangatanga, wanaenda kionja tu. Leo kama tutabarikiwa, oh, nilienda mahali fulani nikaona msisimuko. Ule ni msisimuko, lakini hakuna nguvu. Lazima ujue nguvu za Mungu zilio ndani yako zinaweza kuangusha milima, zinaweza kuponya wagonjwa, zinaweza kuinua hata matatizo yote yakiinuka, nguvu za Mungu zilio ndani yako zinaondoa. Maana Biblia inasema ishara zitafuatana wanaamini. Haleluya. Hawa wapendwa walijua Mungu, wakamwambia Nebukadneza, elewa yule Mungu tunayemtumikia ndiye Mungu atakayetuokoa. Haleluya. Wakajua ya kwamba wana Mungu. Lazima wakati Chezea, maana unajua Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Wengine wanaenda, unaona mtu yuko kanisani lakini hana chochote, maana hajajua Mungu, hajaelewa na nguvu za Mungu vile zinafanya kazi. Haleluya. Posa tukaambia wale wa talanta moja ndio wenye manunguniko. Wakija tu wanauliza, dada, ulienda uliona vile mchungaji alihubiri, lakini leo alikuwa hayuko moto. Ukielewa nguvu zilizoko ndani yako, moto haukai kwa mchungaji, unakaa ndani yako. Haleluya! Moto unaishi ndani yako. Kijana, moto wa kuchoma dhambi, moto wa kushinda dhambi unakaa ndani yako. Tuambie, ni kijana wa kutafuna manyasi, labda naambia labda mchungaji atatukemea. Moto. Walijua Mungu, walijua nguvu za Mungu, walimwelewa Mungu. Haleluya! Wakasema, tazama, hiyo sanamu hatutaiabudu, upende usipende. Tena wanamwambia mstari wa 18, ujue mfalme, hatutaiabudu hiyo sanamu yako. Haleluya! Kuna mambo lazima unakataa mwenyewe na unasababishwa na zile nguvu ziko ndani. Haleluya, haleluya. Sio usiku lazima ati unanung'unika, ati unasema watu wamekosekana kwa ibada. Wewe kama una nguvu za Mungu ndani yako, hakuna chochote kimekosekana, maana Kristo yuko hapa leo. Hakuna chochote kinapungua, maana nguvu za Mungu ziko. Mimi waambia watu hivi, labda wameondolewa kwa sababu wangeleta nuksi, ni wale wa kulala kama kana kwamba ni wachawi. Haleluya! Lakini Mungu, ukijua nguvu za Mungu unatetemesha milima. Unajua watu wengine bado wana shida, wana matatizo, wakiona tu kitu kidogo kimewekwa kwa geti yake wanaanza kutetemeka. Ukielewa nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yako, unakikemea kwa jina la Yesu, toka na kinaanguka kabisa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo labda ulikufa moyo kwa mambo fulani, elewa nguvu za Mungu. Haleluya, haleluya. Walitega mitego yao, wakati nguvu za Mungu ziko ndani yako, unakanyaga na unapita. Bwana asifiwe sana. Lazima uelewe Mungu aliye ndani yako anaweza kukuinua. Saa ingine wajua, wengine wanataka ati vile nimekuja, umekuja hivi nikubandike mikono ati ndio utainuka. Lazima uelewe nguvu za Mungu. Haleluya! Lazima uelewe nguvu za Mungu, maana zile nguvu za Mungu zikijaa ndani, zile nguvu za Mungu zikiwa ndani yako zitatetemesha Tausa hii. Haijalishi wametega mitego juu ya maisha yako, lakini zile nguvu zinategua kila mitego. Haleluya! Wapendwa, haleluya! Nasema haleluya. Mshike mkono mwenzako, muulize, je, unazitambua nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yako? Maana wengine wamejaa manung'uniko na maneno na umaskini wa kutosha ndani ya maisha yao, na umaskini wa kutosha unasababishwa na kutoelewa nguvu za Mungu. Maana kuku za Mungu naziacha nyumbani, maana zikifika 10 mmoja ni nani? Na ukinunua mbuzi sahihi, ule mtoto wa kwanza huwa ndio anaitwaje? Ay. Si anaitwa malimbuko, anatakana apelekwe wapi? Na kama hauna nguvu za Mungu, hauelewi nguvu za Mungu, utamleta. Atabaki pale, alafu atashikwa na kuharisha, naenda. Maana umemkatalia.
Si wako. Kanisa, amen. Ukielewa hawa wapendwa walipoelewa na Mungu wao, wakasema Mungu tunayemtumikia mfalme, yule Mungu tunayemtumikia ndio atakayetuponya na moto wako. Hakutetemeshwa na moto. Maandiko yanasema ule moto ukaongezwa. Wale walikuwa wakishika kina Shadraka wanawapeleka kwa moto, wengine wakafa. Wapendwa, tukijaa nguvu ya Mungu, haleluya, wale wachawi wanayekutabisha wanakufa wenyewe. Haleluya! Hakuna kusema ati tuwakate, ati tufanye hivi. Ukielewa na nguvu ya Mungu, wanaenda wenyewe. Haleluya! Lakini kama uelewe na nguvu ya Mungu, sema haya, tushike upanga tuwakate, unajikata mwenyewe, maana mwenyewe kumtolea Mungu ni shida. Malimbuko yako nyumbani, mafungu ya kumi yako nyumbani. Sasa unakata nini? Kitu gani unakata? Unajikata tu mwenyewe. Haleluya! Haya, tukate, tukate. Na hiyo injili ndio inapendwa na Wataita, injili ya ujanja. Nasikia mtu anaweza kupiga kelele mpaka anainua kwa kiti. Injili ya uongo na ya ujanja. Kama utamkata shetani, lazima ujue nguvu za Mungu, na zile nguvu za Mungu ndio zitakuwezesha utembee sawa sawa na Bwana Yesu. Haleluya! Zile nguvu za Mungu ukisimama nazo, utamwambia mfalme Nebukadneza, sikia mfalme, hatutaitumikia hiyo sanamu yako. Sasa kama ungeelewa nguvu za Mungu, hapa watambuzi wako vijijini, nauliza watambuzi wako hapa Tausa, na wadada wanahepa, hata wanaenda kuambiwa maneno. Na hapa hivi, hili neno la Mungu nakwambia, ni maneno gani unaenda kuyatafuta? Maana hujui nguvu za nani. Lakini leo ukizijua, wale watambuzi biashara zao zinaisha, makanisa yanafilisika, makanisa yaendelei kwa sababu ya watambuzi.
Amen.
Amen. Mtu anakaa nyumbani angojea tu dada fulani atakuja sasa hivi. Tena kijana anakuambia, hey, nilikuona jana vile umevaa, hey, usina shida nini? Tusome Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 17. Kujua nguvu za Mungu. Maana unaweza kutembea bila hizo nguvu. Wachawi watakutetemesha, waganga watakutetemesha. Soma mstari wa 37. Samueli wa kwanza 17:37.
37.
Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Daudi akamwambia Sauli, yule Mungu aliyeniokoa na dubu na makucha ya dubu, yule Mungu aliyeniokoa na makucha ya simba, haleluya, ataniokoa na Mfilisti huyu. Haleluya! Ni watu walikuwa wanajua nguvu za Mungu, watu walikuwa wanatambua Mungu aliye ndani yao, walikuwa bebi tu bendera kama vile watu wanakimbia na bendera manjiani. Walijua nguvu za Mungu zinakaa ndani ya mtu. Haleluya! Nguvu za Mungu hazikai kwa hii nyumba, zinakaa kwa nyumba Mungu aliyejenga mwenyewe. Anamwambia Sauli, kama Mungu aliyeniokoa na dubu, kama Mungu aliyeniokoa na simba, huyu Mfilisti ni nani? Bwana ataniokoa. Haleluya! Ni mtu anajua nguvu za nani? Za Mungu.
Hatetemeshwi na mambo, hatetemeshwi. Labda uko hapa, kijana wako amesoma. Unajua hapa Mororo nilitembea siku moja kuanzia Konani mpaka Ndome, unakuta mtu amesoma lakini amechanganyikiwa, sijui makeliweka kwa mambo pale. Haleluya. Yaani unatembea unaona ya kwamba watu wa Mungu waliosoma lakini wanaishi maisha mateso. Ni kwa sababu watu wajaelewa na nguvu za Mungu za kuwatoa hawa vijana kwa mateso. Maana ukiwa na nguvu za Mungu, huyu baba atatoka. Maana Daudi anasema kama Mungu ameniokoa na makucha ya dubu, akaniokoa na makucha ya simba, je, huyu Filisti nani? Huyu mchawi nani? Hizi shida ni nani? Haleluya. Shida tunasababisha wenyewe. Maana Biblia inasema tunapomjaribu Bwana kwa njia hiyo, Bwana atakemea maadui wetu. Lakini sisi tunakula pamoja na vya Bwana. Tunaruka hapa, tutakwenda mbinguni, vya Bwana viko ndani ya tumbo. Amen. Sasa Bwana unaenda wapi na umevijaza ndani ya tumbo? Vile vya Bwana viko ndani, haujavileta madhabahuni. Huduma zinafifia, watu wanapojaribu kuimba sauti zinashikwa, kwa sababu ni amekula vya Bwana. Lakini Daudi anasema kama Bwana alinisaidia nikichunga kondoo za baba yangu, kama Bwana alinisaidia nikichunga kondoo za baba yangu nikamaliza yule simba, hata huyu Filisti nitamweka chini. Haleluya. Nasema haleluya. Leo watu wa Mungu wanatetemeshwa na mapepo. Haleluya. Baada ya kuambia pepo toka, sasa mpaka upige kelele, hatunaikata wewe, pepo tunakuchoma, pepo tunakuchoma, lakini moto na hauko ndani. Wizi na kuiba vya Bwana ndio viko ndani. Haya, nakuchoma sahi sahi, utaniambia jina lako, tutakuchoma hivi, nakuchoma. Huyu jamaa hachomeki, maana ndani anaona wizi, ndani anaona ng'ombe ya Bwana, ndani anaona mbuzi ya Bwana, ndani anaona makuku ya Bwana yamejaa hapo ndani. Amen. Anang'ang'ana anasema sasa utabaki kusema kuna wimbo ulikuwa unaimbwa, sijui bado wanaimba, shetani atakusema kwa baba. Siku moja nikauchunguza nikaona huu sasa nimeshindwa mimi hadi nikimbie kwa baba. Sasa huyu jamaa si alikuwa ameshindwa, ndio anamwambia shetani, sasa kama nimeshindwa na nakusema kwa baba, sasa utamaliziwa njiani, maana si umeshindwa. Amen. Je, kuna nyimbo zingine zilikuwa zinaimbwa lakini za ajabu ajabu, na wadada wako pale, shetani nitakusema kwa baba. Kazi sana kabisa, wanatoka na jasho. Yaani yeye mwenyewe hana nguvu za kumfukuza shetani mpaka aende kwa babake ndio aende kumfukuza shetani. Shetani atakusema. Haleluya. Haleluya. Ndio hata wimbo mwingine ulikuwa unasema nalipeleleza neno la Bwana lina nini? Yaani unalipeleleza. Hauliamini wewe, kazi yako kupeleleza tu. Uko hapa kupeleleza neno la Bwana. Nalipeleleza neno la Bwana lina uzima. Unalipeleleza. Wale waliotumwa na kina Yoshua ndio walienda kupeleleza Kanaani. Wakaona inafaa kwa wana wa Israeli kuingia. Lakini zaidi kuamini.
Sio kupeleleza.
Haleluya. Mambo ya kupeleleza imepitwa na wakati. Wale waimbaji waliimba walikuwa wakifurahi, lakini ukiliangalia unaweza kulipeleleza. Sasa uko hapa mchana wote unapeleleza neno. Amen. Na ndiposa kweli watu wanapeleleza. Hii kuku ndio ya kwanza, Hivi faranga vyote ni malimbuko, ni kweli nipeleke ama nisipeleke? Bwana unajua siku moja nitakupelekea, lakini leo unisamehe. Hata ndio sadaka zingine zilikuwa zinaombewa wakati mmoja. Wazee wanachukua vikapu. Bwana bariki wale ambao wamekutolea na wale ambao hawajakutolea uwabariki, watakutolea siku nyingine. Mimi niwaambia huo ni upuzi. Kama amekosa kutoa na ana kuku nyumbani, huyu mtu atatoa siku nyingine. Hata Mungu anachokeshwa na maneno ya watu. Ati hata wale ambao hawajatoa huwabariki. Sijui ni Muislamu, sijui ni Waswahili usema mkono mtupu ufanye nini? Sasa wewe unakuja ati mkono mtupu bariki. Maombi yalikufa. Amen. Maandiko yanasema ya kwamba kama nilipigana huyu adui nikamshinda, kama huu moto haukuniteketeza, walitupwa kina Shadraka na Meshaki katika tanuru ya moto, watu wa Mungu wakatembea juu ya moto. Nebukadneza usiku huo hakulala usingizi, akaenda kuchungulia asubuhi, wakaanza kuuliza, jamani, tulikuwa tumetupa watu watatu, lakini tunaona ndani kuna watu wanne. Maana mwana wa Mungu alikuja akaanza kutembea pamoja nao. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Ni wakati unaelewa na nguvu za Mungu zinakulinda. Nguvu za Mungu zinakutoa mahali, zinakufikisha mahali. Hata ufunge macho hapa mchana wote mpaka usiku, kesho ifanye. Na kama hauna nguvu ya Mungu hauendi mahali. Utakuwa ukisema Bwana naomba kipawa, naomba kipawa. Hakiombi Bwana. Nguvu ya Mungu ikujaa inaleta kipawa. Haleluya. Na wengine ndio wanahama kabisa. Pale kuna tunakanyagiwa. Na unakuta na wahubiri wa church wanasema pale mnakanyagiwa na wewe reverend wenu, sasa njoni hapa. Hakuna kukanyagiwa kote, wewe ndio umekanyagia. Baraka zako umezikanyaga mwenyewe. Amen. Wangapi wana kuku hapa? Kitu rahisi tu. Na ngapi? Na wangapi walileta malimbuko? Naona mkono imeinuliwa kabisa, wana kuku lakini hakuna malimbuko. Mbuzi mnazo, lakini mali ile ya kwanza uliletea Bwana. Haya, kazi ndio unasema Bwana nibariki, nikumbuke baba mahali nilipo Bwana. Oh, Jehova, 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 Jehova. Utapiga Jehova mpaka asubuhi, maana mpaka ujue nguvu za Mungu. Haleluya. Mpaka ujue utawala wa Mungu, mpaka ujue Mungu anataka nini kwako. Haleluya. Na usipo tu leo Mungu unamnyima, alafu sasa mtoto wako yuko kazini Mombasa, mwezi umeisha hajaleta, unaanza ama mume wako unaanza kupiga kelele, huyu kwani anajua nakula nini, bili imepanda nini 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 nini. Utapiga kelele mama, maana umezifungia. Biblia inasema atafutaye mambo ya upuzi atakuwa maskini amalizi wa kutosha. Maana wakati unapokataa kutoa malimbuko, hiyo ni upuzi na hata. Lakini wakati unapotoa unajenga nguvu ya Mungu ndani yako. Haleluya. Unajenga uhusiano wako na nani? Lakini wengine wamekata ushirika wao na Mungu, wamebaki wanadamu wa kawaida. Kama vile Samson akamwambia Delila, ukinifunga na kamba mbichi nitakuwa mwanadamu wa kawaida. Wengine wanaimba tu kawaida, nilalapo ni mauti, ushalala kitambo. Wengine wamelala tayari, wanatembea lakini washalala. Amen. Haleluya. Labda utasema huyu baba naye kama tungejua tungemwambia mtumishi hatumtaki. Lakini sasa hata ukinikataa So umemkataa Mungu. Kwani ule utoto sitaondoka? Kwani kwa nafikiri nitakuacha hivyo? Utaanza kuleta malimbuko. Utaanza kujua kwamba nguvu za Mungu mpaka nitoe. Haleluya. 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 Usipende kuja juu ya madhabahu na ujanja wako wote. Ate uko hapa, ati ni mtu wa kusifu na ujanja. Unaambia watu tutakwenda mbinguni. Haleluya. Utaenda wapi na hujaamua kwenda? Ni mbingu gani unaenda wewe? Maana kwenda mbinguni ni kufanya yale yanayotakikana. Ndiposa wapendwa akamwambia mfalme Nebukadneza, tusikie Mungu tunayemtumikia ndiye Mungu atakayetuokoa. Sasa wewe unatumikia nani? Yoshua akasema, chagueni vileo, mtamchagua Baali ama mtamchagua Mungu? Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani? Haleluya. Huduma haipakwi mafuta ile ya nazi. Watu wengine wameshinda wakipakana olive oil, hata wengine wanapewa wanakunywa, lakini hakuna uponyaji. Uponyaji ni kuamini neno na kutambua nguvu za Mungu zilizo ndani yako. Haleluya, haleluya. Kama maisha yako yatabadilika, lazima uelewe na Mungu. Huwezi kumwambia mfalme, sikiza mfalme. Kama Ruto amekuja hapa, sikiza wewe Ruto, vile umesema tufanye hivi hivi, sisi hatufanyi. Oh, basi tutaweka moto, aweka. Lakini Mungu tunamtumikia, maana unajua nini? Leo watu wanalia shida, pesa za wazee zikichelewa wanapiga mtu watu vita. Wala pesa zimechelewa, mfisadi kabisa huyu amekula pesa zetu. Ulifanya kazi wapi wewe? Unasema ni zako, ulifanya wapi? Hii neema umepata, lakini hujui fungu la kumi. Hata hizo 2000 ni neema. Hakuna siku iliandikwa na kampuni ama iliandikwa. Na leo baada ya kumtafuta Mungu umejaa maneno ya kunung'unika. Mwambie Bwana shukuru, hata kama huo msaada umekatika, nasema asante, maana najua Mungu. Nguvu za Mungu zinaweza kuleta zingine. Haleluya. Nasema haleluya. Nisomee Mika mlango wa 7. Mika mlango wa 7 mstari wa 7.
Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia.
Mungu wangu atasikia. Yaani huyu Mika anasema nitamngojea Bwana. Haleluya. Alikuwa hana nia ya kutangatanga. Maisha yake yalikuwa tu ni kumngojea Bwana. Yaani Bwana amesema anangojea. Wanafunzi wa Yesu wakaambiwa, nendeni Yerusalemu, ngojeni ahadi ya Bwana, ngojeni ahadi ya Roho Mtakatifu. Mika anasema na mimi nitamngojea Bwana. Haleluya, haleluya. Najua atanisikia, hata kama wameinuka na vitisho, hata kama wameinuka na mambo yao, najua ninamngojea yule anaweza kunilinda, yule anaweza kuniponya, yule anaweza kuniokoa. Amen. Unajua shetani alipojua kwamba tuwaoga, hata saa ingine unaanza kwenda hospitali ukapimwa, kaambiwa mama, wewe una ukimwi, kwa sababu unajulikana, mashetani analeta mapepo ya ukimwi ndani yako. Dada anaanza kutetemeka, nani alinipa sasa ukimwi? Mimi hakuna siku nimetembea, hakuna siku. Shetani alitembea kwako akakuta hauna chochote, hauna nguvu ya Bwana, akaubandika. Nenda madhabahuni. Haleluya. Mwambie shetani, najua hili pepo na kuanzia leo nimepona.
Haleluya. Nasema haleluya. Najua namngojea Bwana. Wangojea nini mama? Unangojea nini kijana? Amen. Labda wewe ni kijana unasema mimi nangojea harusi yangu itakuwa nzuri. Kama uombi itakuwa nzuri. Hata utoe fungu la 10 harusi itakuwa nzuri. Watu wanaalikwa na makadi hapa na pale, wanangojea watu watakuja kuchanga. Wakija siku ya mchango, unakutana shilingi zako 3,000, unabaki na machozi, maana ulikuwa ungojei Bwana kwa kumtolea, ulikuwa ungojei Bwana kwa kumfanyia kazi, ulikuwa tu na mambo yako. Nasema tu ananijua. Sasa ingine huwa tunaimba nyimbo, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Kweli Mungu anakujua, anajua ujanja, anajua uongo wako, anakujua vyema. Amen. Unajua saa ingine mimi huangalia watu nikisema, ah, Mungu atusaidie. Naweza kuona waimbaji wanaimba, alafu anasema kama umeokoka shuka chini, shuka chini. Sasa ni waangalia wamama wengine wazee, mishipa imezeka. Sasa akishuka akianguka. Na ukiangalia yule anaambia watu washuke chini, mwenyewe hajashuka kiroho. Bado ana malimbuko yako kwake. Bado mafungu ya 10 yako kwake. Kama angelishuka angeleta ikuku. Kama angelishuka angeleta yule mwanambuzi yuko pale nyumbani. Lakini sasa akija hapa kwa madhabahu anaona yeye ndio bingwa. Hashuka chini, kama umeokoka shuka chini. Siku moja nilikuwa kwa crusade fulani, watu wakashuka chini, kawaangalia. Wakashuka, wakashuka. Lakini bahati nzuri nilipoanza kuhubiri, niambia si mnachokesha watu bure tu. Ninyi wenyewe hamjashuka chochote. Amen. Hallelujah. Unajua kama mngekuwa mmeshuka kikapu singejaa. Uchache wa watu si kwamba ni uchache wa kutoa pesa, lakini kwa sababu watu hawajashuka. Hallelujah. Kuna mahali kwa nini watu wamesumbuliwa, shuka chini. Vikapu vimeletwa vya mchungaji, kikapu kikubwa kana kwamba ni lori imeletwa, kimewekwa kwa madhabahu. Watu wakaambiwa sasa leteni mahitaji ya mchungaji. Wakainuka. Baadaye walifikiria kwamba nimelala. Baadaye nilipoenda Ruaka akaniambia beba hicho kikapu ukiangalia kina nini. Nikikikuta kwa kikapu kama hivi, lakini kina robo ya sukari. Nyinyi sasa nyinyi ni kazi gani mnafanya hii? Ndio vikapu msivilete hapa tena. Hata mimi kanisani wasipendi upuzi kama huu. Ati maana mimi huangalia, kuna wakati mwingine mbaazi zilikuwa zimezaa. Sasa wadada wakaona mchungaji basi tutampa mbaazi. Wakazileta magunia na magunia. Nikamwambia watu jamani, Mungu amechoka kula mbaazi. Mungu ashachoka na mbaazi zenu. Anataka mbadilishe na mbaazi zinaletwa nyingi tu. Ndio imetosha. Na kama hamna vitu vingine vya kuleta, basi kaeni na mbaazi zenu huko nyumbani. Amen. Unajua Biblia lazima uelewe nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu si lazima upate mbaazi alafu ndio unaletea Mungu. Vile vingine unaacha nyumbani. Mika anasema namngojea Bwana. Alikuwa anamngojea Bwana, anajitayarisha. Anasema tunajua tu Bwana atanisikia. Hata iweje Bwana atanijibu. Hata iweje Bwana atanitendea. Sasa unamngojea.
Bwana na mikunde. Mchungaji anaona vikapu vimejaa hapa, anaona kitu kizuri, nafikiri ni unga imeletwa, ngano, nini, mchele. Ukifungua msoko tu. Amen. Haleluya. Hakuna siku hata mahitaji ya mchungaji unaona kuku njogoo zinapita hapa juu, zinapatia watu shida. Ni maajabu, maajabu. Maana hawajaelewa na nguvu za Mungu, hawajaelewa ni nani wanayemtumikia, hawajaelewa ni nani wanayemfanyia kazi. Wanajua tu ni mchungaji kwa hapa mbele, lakini hawapendwa walijua Mungu. Sema sikiza Nebukadneza, Mungu tunayemtumikia, haleluya. Mungu tunayemtumikia ndiye Mungu atakayetuokoa. Haijalishi umeongeza moto, haijalishi mambo yamechacha, lakini tunaye Mungu. Haleluya. Nyimbo nazo ziliimbwa, tunaye Yesu asiyebadilika, lakini unaimba wimbo lakini Yesu aliyebadilika. Afuta mpaka wa mama aseme Bwana asiyebadilika, Bwana asiyebadilika, na kaza mishipa. Haleluya. Lakini ukitaka kujua watu wamebadilika, njoo kwa matoleo. Haleluya. Haleluya. Wakati mmoja nilienda Murang'a, nilikuwa na branch nyingine, sisi nilikuwa tunaianzisha Murang'a, na mimi ndio nilikuwa naenda sana. Sasa mimi nilikuwa na 2,000 zangu. Mama mzee kwa tunataka kujenga, akaamka akasema, na hiyo 2,000 nimetoka nazo Taita, na zangu sijapewa na mtu, zangu za mfukoni. Mama mzee akasema mimi natoa 10. Kwa pale nimehubiri karibu moto uzime, nikasema nazipeana hivyo hivyo. Haleluya. Lazima uelewe nguvu ya Mungu. Na siku nilishinda Nairobi, Nairobi nilifika mapema. Shetani akaanza kunishambulia, unaenda na 2,000 tu Murang'a. Nikashinda Nairobi. Kitu kilicho kunifanya niende nipande matatu ya Murang'a, nilikuwa na saa ikafika hapa. Chokora akanifuata na mavi mkononi. Toa 20 ama nikupake ya mavi. Kugeuka geuka hivi saa ishaenda, nikasema sikufati na saa yako nenda. Ni kwa sababu nimeshinda Nairobi na maswali ya upuzi. Sasa naingia matatu naenda Murang'a. Amen. Hallelujah. Labda umebeba pesa za kumtolea Bwana, unakuja na mawazo, unaona kwamba hazifai, lakini kwa Mungu zinafaa. Hallelujah. Lakini usilete malimbuko ya kuku iliyotoboka jicho, maana uliacha nyumbani palikatoboka. Hebu tuangalie Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 10. Korintho wa pili mlango wa kwanza mstari wa 10. Kwa sababu tunataka kuomba, sitaki kuhubiri sana. Kuna siku nitakuja wakati wa Bwana.
Amen. Amen.
Amen. Hiyo siku labda, maana nilienda wakati mmoja nilikuwa nahubiri kwa Reverend Stephen Kimori. Ilipofika saa 7, kumbe watu kutoka saa 7. Sasa hapo ndio roho ameshuka. Wengine hawana kujizuia. Wale ambao wa manunguniko. Sasa ai, bado imechelewa leo. Wakaanza kutoka. Hebu nisomee mstari mmoja. Mstari wa 10.
Aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa.
Aliyetuokoa na umaskini, aliyetuokoa na roho ya ufukara, Haleluya. Unajua wengine wakiwa wanaenda safari hata hawaagi majirani. Wengine wana simu, akipigwa na dada, dada uko wapi? Ah, niko hapa shambani. Tena dada yuko wapi? Nyumbani anakula chapati. Alafu baadaye akimaliza kukata simu atasema, ataambia watoto wake, huyu mama naye anachokesha. Sijui anajuaje zimeiva. Yaani dada bado hajaokoka na chapati. Hata hapa mna wakati mkifanya sherehe hapa, siku nyingine bado hawajaokoka vizuri. Wanakula saa 3. Maana hawajaokoka. Lakini Paulo anasema aliyetokoa na shida ile, aliyetokoa na tanuru ile, aliyetokoa na vita vile, atazidi kutuokoa. Kama ulikuwa umeona ni mwisho, Bwana yuko kazini. Haleluya. Lakini kitu tenda vile Bwana anataka. Elewa na nguvu za nani? Haleluya. Si kuimba peke yake na uelewe unaenda wapi. Si kusema tunaenda, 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 tunaenda kwa Baba, tunaenda kumuona. Alafu jamaa mmoja anakuja na panga anasema, mnaenda wapi? Tunaenda kwa Baba. Haya. Keti chini, kate shingo enda. Ah, kama ndivyo sitaki. Bado si watoto wangu ni wachanga.
Ala.
Si umesema unaenda na uko tayari kwenda. Amen. Hauko tayari kutenda. Wewe tu unaimba kuburudisha watu. Hapa madhabahuni si kuburudisha watu. Haleluya. Unaimba ukiamaanisha ya kwamba unaenda. Yale ya kale yamepita, tazama yanakuja mambo mapya. Alafu mstari ulifurahisha ni ile Mathayo 5:8. Heri walio safi mioyoni mwao, maana ndio watamuona nani? Heri walio safi mioyoni. Sasa hivi nikataa na mbuzi, mimi ni msafi? Maana ni msafi. Mkaji msikuzere nikaleka na mburi hapana msafi.
Nikalega na mburi nyisi msafi kuno.
Haleluya. Maana kile cha Bwana, maana Biblia inasema watamwona Bwana. Heri waliye safi. Hautamwona Mungu kama ni mchafu. Hautaona Mungu kama una masengenyo. Hautaona Mungu kama umejaa uoga. Haleluya. Wapendwa, nataka niwahakikishie kwamba Mungu wa mbinguni atawabariki na hata kanisa atalibariki kama mioyo yetu ni misafi.
Amen.
Watu wataanza kuja wenyewe kumtafuta Mungu hapa,
Amen.
kwa sababu tumemtambua Mungu, tumetambua uweza wa nani? Wa Mungu. Lakini sisi wenyewe watu wa Tausa ndio tunatoka. Wasikana nabii ukamwambeta, ngere mwambeta, ngere mwambeta. Walombia basi itukuji ale chao. Alhamisi na Ijumaa unaenda. Kesho unakuja kusema nimemuona Bwana. Umemwona Bwana, haujamtafuta. Ule mtu aliyemwona Bwana amemtafuta nani? Mpaka akaonekana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, tunaye Mungu anayetuokoa, lakini lazima uelewe nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda sana. Niwaambie leo siku ya kwanza. Tusimame, nitamwita Reverend Kimori. Kama una mahitaji, kwanza kabla hatujaombea mahitaji ya mtu, naomba tusimame, tusifu sote, tuabudu.
Amen.
Alafu tuingie kwa maombi. Omba dada. Na kama ile kuku iko nyumbani, mwambie Mungu, tubu. Baba, umeiona. Kwa jina la Yesu, nimekatalia na hii kuku. Na huyu pastor ni chui. Na hii kuku ni yako Mungu. Nimetubu makosa. Hii mbuzi nimekataa naye.
Na ukitengeneza tunaimba natengeneza maisha yangu na Bwana, Bwana akija anikute tayari. Amen. Karibu. Wacha Reverend kama ataongeza hiyo kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwadekesa vijingi. Pojo. Kwa kungira vilai vamkame lakini kuchadafuna kwa bune mwabe udodeka. Mkote mbe kwa uro. Maana kama umeiva. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mchungaji amewambia jirani yetu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku nyingine atatuambia Jumamosi njoo nichukulie kuku ama mbuzi imeletwa. Maana watu wameiva. Na kama ni mjaso kulododeka. Hii ndio chilo ndio kuna makoti ngapi? Sasa dusha mu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni bora